Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, ulivyo mkuu. Roho yangu ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao.
Tumeelewana? Una sabuni ya kunawia mikono na hii pia inaua wadudu. Kama kulikuwa na uchafu kwenye kucha, afu tukate kucha zetu watoto, tusifuge kucha, eh? Tumeelewa? Kwa maana hiyo ukitumia hii, ukishavua gloves, nawa mikono yako. Kama sabuni haipo, tumia maji masafi yanayomiminika. Tunaelewana? Maji masafi na maana hivi, yanakuwepo maji, usishike lile kopo huku unajimiminia mwenyewe.
Sura 29 aya 27. Kwa wale wenzangu na mimi nyumbani waangalie surati Ankabut, surati Ankabut, surati Ankabut. Ankabuti Kiarabu, Kiswahili buibui, sura ya buibui 29 aya 27.
Anasema
Kiarabu surati Ankabuti, Kiswahili sura ya buibui. Buibui kafanya nini? Nikishuka utaniona pembeni hapo. Soma hiyo.
Anasema na tulimpa kumzaa nabii.
Naam. Ah, we nawe soma vizuri. Kumzaa nabii nani bwana? Hata Kibotele pia nabii, Tito pia nabii.
Anasema
Maliza.
na tulimpa kumzaa nabii Isihaka.
Ndio malizie. Ukisema tulimpa kumzaa nabii, ukisema tulimpa kumzaa nabii, kuna nabii Tito kule anakata viuno. Sasa lazima umalizie. Nani? Rudia tena.
Anasema na tulimpa kumzaa nabii Isihaka
Ibrahimu tunaambiwa habari zake, na tulimpa kumzaa nabii Isihaka. Twende.
na kumjukuu nabii Yakobo,
Na kumjukuu nabii Yakobo. Maliza.
na tukaweka katika kizazi chake
Tukaweka katika kizazi cha Yakobo unabii.
unabii na kupata kitabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo manabii wote wametoka kwa Yuda, manabii wote wametoka Israeli. Hakuna nabii yeyote aliyotoka nje ya mipaka ya Israeli. Akitokea nabii akajitangaza kuwa nabii, umetokea wapi? Si nimetokea Afrika Kusini, sijui nimetokea Parani, sijui nimetokea Lebanoni. Hao ni manabii wa uongo. Atokee Iraki, atokee Irani, atokee Siria, atokee Afrika Kusini, manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manabii wa
Inuliwa juu ya vilima,
Nao utainuliwa juu ya vilima,
na mataifa yote watauendea makundi makundi,
na mataifa yote watauendea mlima wa nyumba ya Bwana ulioinuliwa juu kuliko milima na vilima, watauendea. Twende msomaji.
na mataifa mengi watakwenda na kusema,
Na mataifa hayo watakwenda katika mlima huo wakisema,
njoni twende juu mlimani kwa Bwana,
njooni twende juu mlimani kwa Bwana.
nyumbani kwa Mungu wa Yakobo,
Mahali hapo ndipo nyumbani kwa Mungu wa Yakobo.
naye atatufundisha njia zake.
Na tukifika hapo katika mlima ambao uko juu ulioinuliwa kuliko vilima na milima mingine, tukifika hapo katika nyumba ya Bwana tutamkuta Bwana, naye Bwana atatufundisha mafundisho yake.
Maana katika Sayuni
Maana katika Sayuni
itatoka sheria
itatoka sheria,
na neno la Bwana katika Yerusalemu,
mahali hapo neno la Bwana litasemwa.
naye atafanya hukumu katika mataifa mengi.
Na baada ya neno la Bwana kusemwa katika mlima wake, ataweka hukumu.
Atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu.
Twende twende, sawa.
Taifa litainua upanga juu ya taifa lingine,
Hakuna tena upanga,
wala hawatajifunza vita tena kamwe.
vita havitakuwepo pale.
Amina.
Fungu hili au mafungu haya yalirudiwa Na nabii Mika. Katika kitabu cha Mika sura 4.
Wa mbinguni watoke na upya wa maisha.
Amen.
Maradhi yote waliokuwa nayo, madhaifu yote yabaki ndani ya bahari, watoke wakiwa wazima.
Amen. Amina.
Asante kwa sababu wewe mwenyewe utasimamia tukio hili na mibaraka yako itaambatana nasi, kwa kuwa tumeomba katika jina lile kuu, jina takatifu, jina lililotukuka sana, jina la Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu wote. Semeni amina.
Amen.
Ninawaalika sasa.